Simwende.
Oh.
Tuombe tumalize hii. Mungu, asante kwa kuanzisha programu yetu, asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutulinda, asante na katika jina la Yesu Kristo naomba na nikiamini, amen. Amkeni.
Twende church.
Hapana.
Kwa nini?
Sitaki kwenda.
Ujue nitakwapenia kwa barabara, twende.
Sitaki, acha tu niende.
Acha basi mimi nielekee church.
Bye.
Leo tunaenda kusoma kwa verse ya Psalms chapter 1 verse 1 to 2. Inasema, "Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that
Ni nini? Ni nini? Rafiki yangu alikuwa ananiambia niende church nikakataa, nikaumia mguu, siwezi amka.
Pole basi tuende.
sinner take, or sit in the company of mockers, but who delight in the law of the Lord and who meditate on his law day and night."
Kata kwenda church.
Hii inasema Mungu amesema tuache hii vitu mbaya, kupigana, kutusiana, turudi kwa njia yake, turudi kwa njia yake. Watu wamefanya dhambi mingi kwa hii dunia. Anasema tuache vitu mbaya, turudi kwa njia yake, tuache njia ya shetani, turudi kwa njia yake. Watu wanavuta sigara huku nje, wameharibika, wataki kuja hadi church. Mungu anasema tukuje church. Hakuna Mungu kama huu. Anasema tu watu wakuje church. Watu wamekataa kuja church.
Niko na shuhuda.
Sema.
Rafiki yangu alikuwa ananiambia nikate kwenda church. Sasa nilikuwa naomba msamaha kwa Mungu anisamehe. Alikuwa ameniambia niende church nikakataa. Niliumia sana mguu sana. Sana nataka niambie Mungu pole sana. Chashada.
Sawa, piga magoti tukuombee. Mungu, mtoto amekubali kurudi kwa njia yako, msamehe dhambi zake, umlinde. Asanti, amerudi, amekwanga mpotea, sasa amerudi. Nasema umsamehe dhambi yake, na katika jina la Yesu Kristo naomba na niamini, amen.